Mshtakiwa anayo haki ya kuelezwa kama ana kesi ya kujibu au baada ya upande wa mashtaka kukamilisha ushahidi wake. Sasa kwenye kesi ya kujibu hapo kama ndo ana haki ya kuambiwa ili ajue kama ana kesi ya kujibu atapewa na yeye nafasi ya kutoa utetezi wake. Kama hana kesi ya kujibu ataachiliwa huru. Kwa hiyo ana haki ya kujulishwa.
Sawa.
Ana haki pia kutoa ushahidi wake mshtakiwa huyo au mtuhumiwa ana haki ya kutoa ushahidi wake, na pia ana haki ya kukaa kimya kama hataki kutoa. Kuna wale wengine hataki tu kuongea. Ni jukumu kwenye mashauri ya jinai, ni jukumu la mlalamikaji kuthibitisha shtaka pasipo kuacha shaka lolote. Kwa hiyo huyo akikaa zake kimya, ana haki tu ya kukaa kimya.
Na kama akikaa kimya sasa mahakama hapo inatoa maamuzi gani?
Sasa ndio nakwambia hivi, kama amekaa kimya na yule amethibitisha pasipo kuacha shaka lolote atatiwa hatiani. Una haki ya kukaa kimya ndio, lakini mwenye jukumu la kuthibitisha pasipo kuacha shaka si mlalamikaji?
Kabisa.
Sasa kama mwenzio kathibitisha afu umekaa kimya, nini kinachotokea?
Alafu umenyamaza. Ushaingia kwenye hatia.
Ushaingia kwenye hatia. Kwa hiyo chagua tu, kama ukiamua kukaa kimya,
Ujiandae kisaikolojia.
Kufanya hivyo kunaweza kukaifanya mahakama ichukulie kuwa yale yaliyosemwa na upande wa mashtaka ni kweli Na hivyo kumtia hatiani.
Kabisa.
Mshtakiwa na yeye ana haki ya kuulizwa maswali. Si ametoa utetezi wake.
Ndio.
Sasa kuna wale ambao wanakasirika
wakiulizwa maswali.
Mimi usiwezani naye, mimi sitaki kumjibu. Wapo wanakasirika. Jamani, tuuliza jazba mahakamani.
Na sasa kama ukishindwa kujibu ina maana kesi yako sasa ndio unajitengeneza mazingira magumu.
Sasa Wewe umetoa ushahidi kama ambavyo mashtaka, upande wa mashtaka umetoa ushahidi. Na umetoa utetezi wako, tunakuuliza maswali ili na sisi tujiridhishe unachokisema.
Kabisa.
Sasa ukishindwa kujibu maana yake nini? Sisi tunachukua tu, kazi ya hakimu ni kutoa hukumu. Kwa hiyo itaangalia kwenye hichi nilichomuuliza ameshindwa kujibu. Atajua atatoa uamuzi gani mwenyewe, lakini inakupelekea wewe katika wakati mbaya.
Kabisa, kabisa.
Umeona? Kwa hiyo wewe kama mtuhumiwa ukifika mahakama, tuliza jazba. Mlalamikaji tuliza jazba. Umeona? Ukianza kulia, ukianza kutukana, unajaribia kesi.
Kabisa.
Haya. Kingine ya kuuliza maswali mshtakiwa nimeshasema.